Ripoti za uhakika kutokea pale nchini China zinaeleza kwamba Cesar Lobi Manzoki, ambaye mwanzoni ripoti zilikuwa zinaeleza muda wowote atakuja kunako klabu ya soka ya Simba. Sasa taarifa mpya ni kwamba Simba Sports Club wameshindwa kukamilisha dili ya Cesar Lobi Manzoki kutokana na timu yake ya sasa kwa maana ya Dalian Pro ya pale nchini China kuvutiwa na huduma yake na kumwekea dau kubwa zaidi mezani ambalo limemfanya yeye kuendelea kusalia kunako miamba hayo ya Dalian kutokea pale nchini China. Mabosi wa Dalian tayari wamefanya mazungumzo na Cesar Lobi Manzoki na kukubaliana kumpa mkataba mwingine wenye thamani kubwa na mshahara ambao ni mrefu zaidi ya ule wa awali ambao alikuwa akipewa mwanzoni. So ripoti zinaeleza mwanzoni alikuwa akilipwa almost dola 12,000 ambayo ilikuwa inakaribia kama milioni 30, na hivi sasa ameongezewa hadi kufikia kiasi cha milioni 60 kama sehemu ya mshahara wake kwa muda wa mwezi ambao anaipokea ndani ya klabu ya soka ya Dalian ya pale nchini China. So mshahara wa Manzoki kwa China kwa sasa ndani ya klabu yake hiyo analipwa ni zaidi ya milioni 60 kwa mwezi. Sasa dau la usajili ni kubwa zaidi kuliko lile la Simba. Simba walikuwa wamemuofa milioni 118, wakati hii klabu ya Dalian ya China imemuofa milioni 274 kama sehemu ya fedha ambayo itagharimiwa kama fees, kwa maana ya ada ya usajili kwa ajili ya kuhakikisha mwamba anasalia kunako klabu hiyo kutokana na hawa jamaa kuvutiwa na huduma yake. So hizi ni habari mbaya zaidi kwa Simba kwa sababu ilikuwa imeshaelezwa kabisa wamefikia hadi hatua ya kuweza kutengeneza uwiano mkubwa wa kuweza kukaribia walau kuweza kumleta mwamba katika soka la Tanzania, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ataendelea kusalia kunako klabu yake ya Dalian kwa sababu ya masuala ya kimkataba na kuweza kuongezewa fedha ama mzigo ambao unaonekana kuelekezwa zaidi upande wake. So Simba walikuwa wamemuofa mshahara wa shilingi milioni 21. Sasa kilichokuwa kimebaki ni kwamba Cesar Lobi Manzoki anatamani sana kuja kucheza Simba Sports Club, lakini mvutano ulikuwa mkubwa sana walau wafike kwenye kiwango cha fedha ambacho kilikuwa kinaripotiwa kwamba alikuwa analipwa kule nchini China ambao ni almost milioni 30. Lakini ripoti mbalimbali ambazo zinaripoti ni kwamba washikaji wameona isiwe tabu na mwisho wa siku ameongezewa mzigo, yani fedha. So sasa hivi itakuwa ni ngumu zaidi yeye kuja Simba, na ni rasmi unaweza ukasema kwamba ataendelea kusalia kunako klabu yake ya Dalian inayoshiriki pale ligi nchini China badala ya kuja kunako klabu ya soka ya Simba kutokana na sehemu ya fedha ambayo yeye ameweza kupewa zaidi mzigo wa kutosha katika uainisho ambao unaonekana kuzungumzwa zaidi. So ambacho Simba watakifanya sasa hivi ni kupitia kwa bodi ya wakurugenzi ya Simba kupitia kwa mwenyekiti wake Salim Abdallah almaarufu kama Try Again pamoja na benchi la ufundi chini ya kocha Juma Mgunda watafanya kikao kizito zaidi kufahamu kuhusiana na hatima ya usajili wa Cesar Lobi Manzoki ambaye anaripotiwa. Mpango wa Simba kwa sasa ni kumpata striker wa Dalian Professional FC ya China Manzoki, na umepotea kutokana na mkwanja anaopata mshambuliaji huyo pale nchini China. So kabla ya kujiunga na Dalian, Manzoki alikuwa amesha sign mkataba wa miaka miwili wa awali kuitumikia Simba uliotakiwa kuanza mwanzo mwa msimu kama unakumbuka, ila ilikuwa ngumu zaidi kumpata kutokana na timu yake ya wakati huo kwa maana ya Vipers ya Uganda kudai bado ana mkataba wa mwaka mmoja zaidi na klabu ya Vipers ya Uganda. Sasa kutokana na ugumu huo wa kumpata Manzoki kwa wakati huo, mabosi wa Simba wakashirikiana na watu wao wa karibu, kwa maana Dalian Professional Club walishirikiana kukamilisha dili la kwenda kuipigania klabu hiyo na walifanikiwa. Sasa Manzoki amesaini mkataba wa miezi 6 aliyokuwa akichukua zaidi ya milioni 20 kwa mwezi. Ripoti zingine zinaeleza alikuwa akichukua zaidi ya milioni 30 kwa mwezi kama mshahara wake, huku akichukua mkwanja mwingine mrefu kama thamani ya usajili ambao ni zaidi ya milioni 271. Sasa mkataba wa Manzoki ulikuwa unamalizika mwezi Disemba na uongozi wa Simba uliamini utakamilisha mpango wa kumpata striker huyo mwenye asili ya DR Congo ambaye kwa sasa analitumikia taifa la Afrika ya Kati ili kuja kuongeza makali zaidi mzunguko wa pili na ligi ya mabingwa Afrika wakiwa hatua ya makundi ya ligi hiyo. Sasa taarifa kutoka ndani ya Simba zinaeleza ni kwamba wameshindwana yani kukamilisha dili la Manzoki kukipiga kwenye klabu yao kutokana na timu yake ya sasa Dalian kuvutiwa na huduma yake. So wamemuofa jamaa mshahara wa zaidi ya milioni 40, yani wamempa milioni 60 kama sehemu ya mshahara. Mwanzoni alikuwa akilipwa inaokadiriwa fedha kufikia milioni 20 mpaka 30. So sasa hivi jamaa anampa milioni 60, yani kama mshahara kwa mwezi. Mzigo mrefu sana huu ambao hakuna mchezaji ambaye anacheza kwa ajili ya kuitazama kesho yake leo bora akashindwa kuweza kuchukua sehemu ya fedha ambayo inaonekana kuzungumziwa zaidi. So mabosi wa Dalian tayari wamefanya mazungumzo na Manzoki na kukubaliana kumpa mkataba mwingine wenye thamani kubwa na mshahara ambao utakuwa mrefu zaidi ya ule wa awali ambao alikuwa akichukua. Kiwango ambacho kilikuwa kinatajwa ni zaidi ya milioni 20 hadi 30 kama sehemu ya mshahara ambao angelipwa kwa muda wa mwezi, kama ambavyo ripoti mbalimbali kutoka kule nchini China zilikuwa zikiripoti. Kwa hiyo hii ni bad luck ama ni taarifa mbaya sana kwa Lunyasi, kwa maana ya Simba ambao wanaonekana kuweza kupigwa na kitu kizito zaidi kwa sababu ya dili hii kukamilika, kwa maana ya Mwamba kuendelea kusalia kuna kwa klabu yake ya Dalian inayoshiriki ligi pale nchini China. Kwa hiyo ni kama Simba amepigwa na kitu kizito zaidi kwa sababu matarajio yake yalikuwa ni makubwa zaidi katika hiki ambacho kinaonekana kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. So mashabiki wa Simba inabidi waendelee kusubiri waone kama kutakuwa kuna latest stories ama kutakuwa kuna kitu kingine ambacho kitakuwa kinaonekana kuzungumzwa katika uainisho wake kwa Swahiba ambaye anaendelea kuitizama Reliable Now kupitia hapa kwenye YouTube. Kwa hiyo taarifa ambayo ipo ni hiyo na inabidi uweze kuipokea wewe mtazamaji ambao unatizama Reliable Now kupitia kwenye YouTube, ni kwamba dili ya Cesar Lobi Manzoki kuja Simba imekufa kutokana na washikaji kuongeza thamani kubwa zaidi ya fedha ambayo alikuwa akilipwa hapo awali. Mzigo umeongezeka maradufu na sasa hivi maana yake dili imekufa kwa Simba na Cesar Lobi Manzoki.